Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe. Wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wameahidi kuipa kipigo Stand United kesho kwenye mechi ya ligi kuu, na ushindi huo kwa zawadi kwa mlezi na mwekezaji wa timu hiyo Mohamed Dewji ambaye amepatikana alfajiri ya leo baada ya kutekwa nyara siku 9 zilizopita. Mwandishi wetu Timzo Kalugira aliingia mitaani kuzungumza na baadhi ya mashabiki ili kujua walivyopokea taarifa hizo.
Mashabiki wote wa Simba Sports Club waje washabikie timu ya Simba kutokana na hiki kilichotokea leo. Naamini inaweza ikawa hata yule aliyokuwa Chalinze kesho aweze kwenda uwanja wa Taifa kwa ajili ya kwenda kushabikia na kumpa hamasa na kupatikana kwa Mo. Naamini kesho magoli yanaweza kupatikana mengi, mojawapo ndani ya magoli ikawa ni zawadi ya Mo Dewji.
Ukiachana na wanachama, mimi ni mfanya biashara wa jezi hapo katikati hapa, biashara iliruzi sana kwa sana swala hilo hilo. Leo hapa kidogo Mungu anasaidia.
Sasa hivi tuna morali ya kuhusu mechi ya kesho na wachezaji wetu nafikiri hapo watakuwa wanatambua nini tajiri kapatikana. Sisi kesho ni ushindi tu. Yaani wale wamekutana sehemu na sisi tuko kwenye, tulikuwa tuna majozi na sasa hivi hatuna majozi. Yaani wale kesho sisi ni kipigo tu.
Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini pia katika tukio lililotokea la mfadhili wa Simba, kwa sisi binafsi watu wa Yanga tumeumia. Ila kwa bahati nzuri amepatikana. Kwa hiyo sisi tumefurahi kutokana ni wenzetu, maana mpira sio adua, sio ugomvi. Kwa hiyo tutashirikiana nao pamoja tuendeleze mpira wetu. Kwa hiyo maana kupatikana kwa Mo ina maana changamoto za timu zitakuwepo zote kwa pamoja, Yanga na Simba.
Majira ya saa 9 usiku, taarifa za kupatikana kwa Mo zilianza kuzagaa mitandaoni na kuzua hofu ya ukweli wake hadi pale picha za Mo mwenyewe zilipoonekana kwa njia ya video.
Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na Jeshi la Polisi. Asanteni, mimi ni mzima, na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana. Na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako.
Wakati wengi bado wanajiuliza nini hasa kilichomsibu bilionea huyo kijana barani Afrika, Azam Sports ilifika eneo la Gymkhana ambako inaelezwa kuwa ndipo alipotelekezwa Dewji, na majibu yake yakatolewa na mkuu wa jeshi la polisi nchini Inspector Jenerali Simon Sirro.
Ameeleza kwamba watu hawa walikuwa wanamwambia wanataka fedha. Fedha kiasi gani hawakusema, lakini anasema walikuwa na wasiwasi sana. Narudia, walikuwa na wasiwasi sana. Wanahoji wakiwa na wasiwasi, wakiwa na silaha zao. Kwa maana walipotoka Colosseum walikuwa naye moja kwa moja wakaenda eneo wanalojua wakamfungia ndani ya chumba. Kwa hiyo wanasema tupatie fedha, amewapa simu ya baba yao wazungumze naye, lakini kwa sababu wanajua ulinzi wetu uko imara, wakawa wanaogopa kuwasiliana na wazazi wake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba baada ya kuona hawezi kutoka kule walikotoka, kama nilivyosema, wasingeweza kurudi kule kwao, wakaona njia peke yake ni kuja kuliacha hili gari hapa. Kwa hiyo hili gari wameliacha hapa majira ya saa 7 za usiku, na tukapata taarifa. Mo aliwaambia wazazi wake, wakaja kumchukua, na sisi tukapata taarifa tulipofika hapa, kwa sababu ni kazi tunajua, tukasema hiyo gari kwanza kuwe sealed, mtu yote asiingie, alafu tuje tufanye upekuzi. Kwa hiyo katika upekuzi ndio tumekuta silaha nne, kwa maana kwamba AK47 iko moja na pistol ziko tatu. Mnaweza mkaona ni AK47. Hii ni silaha ya kivita. Maana yake nini? Maana yake ni silaha ya kivita na una uwezekano mkubwa umetoka nao kwao nchini kwao. Hizi ni pistol kama mnavyoona. Hii ni pistol ya tatu. Fikiria anakuja kutekwa Mohamed pale kwa silaha nne. Ni hatari sana. Kwa silaha nne. Na kama tusingeweza kusili vizuri wangetoka naye ingekuwa shida sana. Na hii AK47 mnavyoona ni risasi 19. Hizi ni risasi za kivita. Na ni silaha ambayo unaweza ukapiga kwa mfululizo. Kwa hiyo jumla pisto mtaona kuna risasi 16 za pisto. Risasi 16 za pisto. Risasi 16 za pisto. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi tunaendelea na upelelezi, hatujafika mwisho. Na nilivyokuwa nimewambia kwamba watu wetu wako kwenye hizo nchi.
Sikutaka kusema.
Kwingineko, maeneo ya mtaa wa Laiboni huko Oysterbay, nyumbani kwake Mo mwenyewe, kutwa nzima ya leo palikuwa kimya na ulinzi ukiwa imara, na hata waandishi wa habari hatukuruhusiwa kabisa kuingia wala kujua kilichokuwa kikiendelea ndani ya nyumba hiyo. Langu jina Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Tuangazie mengineyo. Mabao matatu yaliyofungwa na Heritier Makambo, Mrisho Ngassa na Ibrahim Ajibu yameiwezesha Yanga kupata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Alliance FC katika ligi kuu bara na kupata hadi nafasi ya pili. Lakini kwa undani wa taarifa hiyo na Raymond Nyamwihula.
Katika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Nasoro Mwinchui anapuliza kipenga kuashiria kuanza kwa ngwe ya kwanza ya mchezo kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Alliance.
Ikicheza kwenye uwanja wake wa nyumbani wa Taifa jijini Dar es Salaam, Yanga ambao ni mabingwa wa kihistoria nchini, jioni ya leo Jumamosi wamepata ushindi wa mabao 3-0 dhidi ya Alliance FC na kufikisha point 19 katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa point 19 alizonazo, Yanga sasa ipo katika nafasi ya pili baada ya kucheza mechi 7 tu, huku ikiwa na michezo mitatu mkononi ili kulingana na Singida United iliyo katika nafasi ya 4 na point 17 ambayo tayari imecheza mechi 10. Katika mchezo huo Yanga ilipata bao lake la kwanza katika dakika 18 likifungwa kwa kichwa na Heritier Makambo akiunganisha cross ya Ibrahim Ajib ambao kipa na mabeki wa Alliance hawakuweza kuokoa mpira wake. Bao la pili la Yanga lilifungwa na Mrisho Ngassa katika dakika 25 akiwahi mpira mrefu uliopigwa kuelekea lango la Alliance na kuongeza kwa urefu zaidi kwa kipa wa Alliance. Hadi timu hizo zinakwenda mapumzikoni, Yanga ilikuwa mbele kwa mabao 2-0, na katika kipindi cha pili Ibrahim Ajib aliongezea Yanga bao la tatu alilolifunga dakika 86. Mpaka mwisho wa mchezo huo Yanga iliondoka kifua mbele kwa ushindi wa mabao 3-0. Kama ilivyo kawaida yake baada ya mchezo huo, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera alieleza ukweli wake licha ya ushindi aliyoupata.
Walifanya makosa mingi sana, makosa mingi sana, na ile ni nini? Ni moral, mental. Wanajua kama tunacheza na timu yenye hayawina magoli, hayawina mechi mingi, inawina mechi moja, wanawina mechi moja, na wachezaji wanakuja na ile nani mkichwa kusema kama haitakuwa nguvu sana, unaona? Na ile ndio inafanya inawatuma kama wanafanya vitu mbaya sana.
Na kikubwa zaidi ni tumeweza experience imeweza kuwasaidia Yanga kwa sababu hata goals zilizofungwa ni mistake ndogo ndogo za vijana wetu ambazo zingeweza kuepukika. At least kipindi cha pili baada ya kueleza nini cha kufanya, nini kifanyike, kwa sababu Yanga walikuwa wanacheza wanacheza alafu wana switch long ball, sasa wanaacha nafasi nyuma ma defender alafu wazibiane. Ni kitu ambacho tumekirekebisha at least hafu ya pili ikawa kidogo ni vizuri, lakini kikubwa Alliance ni timu ambayo ni academy na nashukuru kila siku wanazidi kuweza kuperform na imani baada ya muda itakuwa ni timu ambayo ni tishio.
Tanzania Prisons leo imeshindwa kutumia uwanja wake wa nyumbani Sokoine mkoani Mbeya baada ya kutoka suluhu na Singida United mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara. Kakuru Msimu kutoka Mbeya na taarifa ya kina.
Ikitoka kuifunga Ndanda Sports Club mabao 3-1, Singida United kutoka mkoani Singida Jumamosi hii imeambulia pointi 1 mbele ya Tanzania Prisons katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara uliochezwa kwenye uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine mkoani Mbeya. Singida United ikiwatumia baadhi ya wachezaji wake nyota kama Habibu Kyombo na Tiba Joni imeweza kuibana Prisons nyumbani ambayo nayo ilikuwa na nyota wake kadhaa wakiwemo Kelvin Friday na Salum Kimenya. Matokeo hayo yameiweka Singida United katika nafasi ya 4 ikiwa na pointi 17 baada ya kucheza mechi 10, huku Prisons ikiwa nafasi ya 16 ikiwa na pointi 7 baada ya kucheza mechi 10 pia. Katika mchezo huo hadi mapumziko hakuna timu iliyokuwa imepata bao, na kipindi cha pili kila upande ulifanya mabadiliko lakini hayakuweza kuzaa matunda. Singida United walifanya mabadiliko kwa kuwatoa Tiba John na Amara Diaby na kuwaingiza Atnas Mdamu na Awesu Awesu, huku Prisons ikiwatoa Kelvin Friday, Ramadhani Ibata na Sharifu Mkandara na nafasi zao kuchukuliwa na Salum Bosco, Ismail Azizi na Salum Kimenya. Si wenyeji Tanzania Prisons wala wageni Singida United waliweza kunufaika na mabadiliko hayo, kwani hadi mwisho wa mchezo huo hakuna upande ulioweza kupata bao. Jumatano ijayo Prisons itacheza dhidi ya African Lyon kwenye uwanja wa Sokoine, huku Singida United yenyewe siku hiyo ikicheza dhidi ya Ruvu Shooting ugenini kwenye uwanja wa Mabatini mkoani Pwani. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Katika mchezo mwingine wa ligi kuu uliochezwa leo mkoani Tanga kwenye uwanja wa Mkwakwani, wenyeji Coastal Union wametoka suluhu na JKT Tanzania. Mariam Shedafa yeye ana undani wa taarifa.
Katika kipindi cha kwanza na cha pili cha mtanange huo, timu zote zimecheza kwa kujituma, kila mmoja akiwa na uchu wa kuona lango la mwenzake. Lakini pia licha ya kupambana huko, kila timu ilipoteza nafasi nyingi ambazo wangezitumia huenda matokeo ya mchezo huo yangebadilika. Baada ya mtanange huo, tumezungumza na makocha wa pande zote mbili ambao kila mmoja alipongeza wachezaji wake kwa kabumbu walioionyesha licha ya kukosa ushindi.
Game ilikuwa very tough na nyinyi mashuhuda mmeona mechi ilikuwa ya kushindana, na mwisho wa yote matokeo yaliyotokea ndio sehemu ya mpira. Mimi nafikiri tunaenda kujipanga kuona jinsi gani tutafanya vizuri katika mchezo unaokuja. Lakini game ilikuwa nzuri, game yenye ushindani. Vijana wameonyesha uwezo wao. Na mimi nilichofanya ni kitu kimoja tu, vijana wangu kila siku zinavyokwenda wanaanza kugain kile kitu ambacho tunahitaji kukifanya. Kwa hiyo siku mwisho wa yote nafikiri tutafika kwenye malengo ambayo tunakusudia.
Kwa niwapongeza wachezaji wangu, wamefuata maelekezo, tumeweza katika plani yetu. Tumeweza kutengeneza clean sheet ya 5 kwenye mashindano haya. Tume maintain kutokufunga mchezo mmoja. Kwa kimsingi ni kwamba tumeweza malengo yetu na tumefanikiwa. Sasa ni kweli tumetengeneza nafasi haswa robo saa ya kwanza, lakini tumeshindwa kutumia. Wakati mwingine kwenye mpira inatokea, tunafanya kazi tuweze kuona kwamba wakati mwingine haiwezi kuwa hivyo, lakini kimsingi ni kwamba tumefanya kazi nzuri. Tuna mchezo na Azam siku tatu zinazokuja, kwa hiyo soon baada ya mchezo ule tunaondoka kwa Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa Azam nyumbani kwetu. Na baada ya hiyo tuna mechi na Prison, then tutarudi hapa tuna mechi na Simba tarehe 3.
Kwa matokeo hayo, Coastal Union imefikisha alama 14 ikiwa imecheza michezo 10, huku JKT Tanzania wakiwa na alama 15 wakiwa wamecheza michezo 9. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kwa wakati huu mimi nipate mapumziko mafupi, nitarejea kuangazia mengineyo. Makala yetu ya michezo mshike mshike viwanjani. Marco Ianni, kocha msaidizi namba 2 wa Chelsea, chupu chupu kupokea kipigo kutoka kwa kocha wa Manchester United Jose Mourinho baada ya The Blues kwenye maushindi United dakika chache kabla ya kumalizika kwa mchezo wao mjini London. Manchester United waliokuwa wakiongoza kwa mabao 2-1 ugenini kwenye uwanja wa Stamford Bridge hadi dakika 90 walipunguzwa makali ndani ya dakika 6 za nyongeza kufuatia bao la kusawazisha la Ross Barkley lililozua mtafaruk na kusimamisha mchezo kwa dakika kadhaa. Baada ya kufungwa kwa bao hilo, kocha Ianni alikatiza na kushangilia kwa maksudi mbele ya Mourinho na kikosi chake, hali ambayo ilimkera Mreno huyo kiasi cha uvumilivu kumshinda na kujikuta kinyanyuka kwenye bench na kwenda kumvaa kabla wasaidizi wa pande zote mbili kuingilia kati na kumtuliza. Tukio hilo pia liliibua mgogoro mwingine kati ya wachezaji na mashabiki wa Chelsea ambao walikuwa wakimrushia kauli chafu kocha huyo wa zamani wa Chelsea, ambaye naye alijibu kwa mtindo aina yake baada ya kupulizwa filimbi ya mwisho kuashiria kumalizika kwa mchezo kati ya Chelsea na Manchester United. Mourinho aliwaaga mashabiki wa Chelsea kwa kunyanyua vidole vitatu juu, akimaanisha idadi ya mataji matatu ya EPL aliyowahi kushinda klabuni hapo. Tukirejea hapa nyumbani, Arusha United imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya AFC katika mchezo wa watani wa jadi wa ligi daraja la kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Bao pekee la Arusha United maarufu kama wana utalii limefungwa dakika 19 na Ishara Juma na kuifanya timu hiyo kufikisha alama 7 katika kundi lake. Mchezo huo ulihudhuriwa na mashabiki kiasi wa soka na viongozi kadhaa wa ngazi mbalimbali wa mkoani Arusha.
AFC, mmeona Arusha United, kila mmoja, kila timu ifanya mashambulizi ya kutosha, lakini hatimaye katika dakika ya kama 90 tupata goli.
Nimeona kama mabeki walikuwa wanaenda ovyo, lakini najua ni sababu gani. Nafahamu kabisa kwamba hata goli alilofunga ilikuwa offside. Eneo alikuwa amepotea kidogo, lakini ni outside trap. Tulikuwa Geita tumekutana mambo haya haya. Uonevu wa waamuzi sijui ni nini. Mimi siwezi kusema sana kwa sababu timu zote za Arusha. Sasa kwa nini waamuzi wasicheze fair? Kwa sababu wote wanataka timu iende Premier. Yenye uwezo ndio iende.
Lawama refa ndio kusema lawama kwa pande zote mbili. Tumescore goli la kwanza kipindi cha kwanza, amelikataa. Goli ambalo ni goli. Lawama watu kupiga kelele. Lipi goli ambalo akakataa kama si goli? Nyavuni alikuingia.
Ilikuwa nzuri, wenzetu hao wa AFC wamecheza, lakini sisi tumeweza kuamua. Dakika za mwisho tumeweza kuonesha mpira wa utu uzima pale, tumepachika goli. Sisi tumepata pointi 3 muhimu, tuna uhakika timu yetu itapanda.
Leo sisi FC kama FC tumenyanyaswa. Mmeona nyinyi ni mashuhuda. Mmeangalia kabisa mpira jinsi ulivyochezwa, lakini hatujatendewa haki. Sisi tunachoomba sasa marefari na wenyewe wao wachezeshe mpira kufuatana na sheria za mpira.
Timu ya soka ya Geita Gold imeifunga Rhino Rangers bao 1-0 katika mchezo wa ligi daraja la kwanza uliochezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mjini Tabora. Juma Kapipi na taarifa ya kina.
Katika mchezo huo Rhino Rangers ilionyesha mashambulizi ya hali ya juu dhidi ya Geita, lakini juhudi hizo hazikuweza kufua dafu hadi timu zote mbili zinakwenda mapumziko.
Kipindi cha pili timu zote mbili ziliingia uwanjani hapa zikionyesha mashambulizi ya hali ya juu, lakini mnamo dakika ya 92 Geita kupitia mchezaji wake Rajabu Chungu alipatia bao la ushindi.
Nilichokifanya nimeweza kuwasoma wao, nikaongeza midfield kwenye timu yangu, lakini kipindi cha kwanza tumeweza kutengeneza nafasi takriban mbili au tatu hatukuzitumia, lakini kipindi cha pili vijana wametulia, wameongeza ubunifu zaidi, tumeweza kuendelea kuwakaba kwa sababu tulikuwa tuna asilimia kubwa tulikuwa tuna defend kwa ajili ya kuogopa mechi ya ugenini.
Mpira ulikuwa mgumu sana, lakini nachoweza kusema kwamba Tabora isikate tamaa, kwa sababu ni timu ambayo nimechezea Rhino, nimechezea na nili Tabora Rhino, na mimi ni mzawa wa timu ya Tabora, lakini kiukweli wamepambana kadri ya uwezo wao.
Bado mechi ninazo nyingi, mechi ni nyingi sana ambazo natakiwa nicheze, karibu mechi 20. Kwa hiyo hii nafikiri ni mechi ya tatu. Tutaendelea kujipanga, nafikiri tutafanya vizuri zaidi. Mechi bado kabisa kabisa. Kwa hiyo huwezi kumwambia mtu kwamba huyu ameshapita, huyu bado. Kwa hiyo mechi ni bado. Mimi nataka niwaambie tu wadau na wapenzi kwamba mechi hizi ni bado. Tuendelee kupambana, tuendelee kushikamana.
Mara baada ya mchezo kukamilika, timu ya Geita inaondoka katika dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora ikiwa na pointi 3 muhimu. Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Timu ya Halotel FC ya Dodoma imefunga timu ya wanahabari wa jiji la Dodoma CPC FC kwa penati 2-0. Allen Silveri yanayo taarifa zaidi.
Katika bonanza hilo lililoandaliwa na Nyemo FM Radio ya jijini Dodoma limeshirikisha michezo ya aina mbalimbali ikiwemo kuvuta kamba, kukimbia na gunia, kufukuza kuku pamoja na mpira wa miguu. Miongoni mwa timu zilizoshiriki ni pamoja na timu ya wanahabari Dodoma na Halotel FC, ambapo hadi dakika 90 za mwamuzi zinamalizika, timu hizo zilitoshana nguvu kwa kutofungana, ambapo mwamuzi aliamuru ipigwe mikwaju ya penalti na Halotel ikafanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 2 katika mikwaju 4 ya penalti iliyopigwa.
Mechi tumepoteza kwa penalti. Hii ni hali ya mchezo na katika mpira wa miguu hiyo huwa inatokea, lakini tumepambana kuhakikisha kwamba tunapata matokeo kuwakilisha waandishi wenzetu katika bonanza la leo.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya matokeo. Tulikutana na opponent ambayo alikuwa very great. Tunashukuru kwa ushindi huu mdogo.
Ulikuwa ni mchezo kati ya timu ya wanahabari CPC Dodoma na Halotel, zote zikiwa za hapa Dodoma, ambapo timu ya Halotel imeibuka mshindi kwa mikwaju ya penalti. Kutoka hapa katika dimba la Jamhuri jijini Dodoma, mimi ni Allen Silveri, Azam Sports.
Mashindano ya Afrika Mashariki ya mchezo wa vishale darts yanatarajiwa kuanza Novemba 9 hadi 11 mwaka huu jijini Nairobi nchini Kenya. Akizungumza jijini Dar es Salaam, Rais wa darts Weston Asisia amesema timu ya taifa itaondoka nchini ikiwa na msafara wa watu 10 wakiwemo wachezaji watano wa kiume, watatu wanawake na viongozi wawili, huku akizitaka klabu nazo kupeleka timu zao katika mashindano hayo kwa kuwa sheria inawaruhusu.
Natamani pia kuongea na wachezaji. Tunao wachezaji wengi wa taifa karibu 15. Tumewachukua hawa wachache kulingana na idadi ya namba inayotakiwa ishiriki kama timu ya taifa. Lakini niwahamasishe wachezaji wa mchezo wa vishale Tanzania kwamba ni lazima tujibebe wenyewe kwanza, tujiuze wenyewe kwanza, ili tutakapoiletea heshima nchi hii, taifa letu liweze pia kuona kwamba lina sababu ya kutubeba, lina sababu ya kutusaidia.
Subira Waziri ni katibu mkuu wa darts Tanzania, naye akaelezea ukata unaowakabili katika kuiandaa timu hiyo pamoja na mashindano ya Taifa Cup yanayotarajia kufanyika Novemba 23 hadi 25.
Wito wangu kwa wadau wa michezo yote Tanzania, mashirika na makampuni, serikali na wizara husika, basi watusaidie japo na sisi darts tukaipeperushe bendera yetu kwenye mashindano hayo, na natumai kwa kutusaidia kwao kupitia masuala hayo ya kusafirisha timu tutafanya vizuri kama tulivyofanya miaka ya nyuma, sababu katika mchezo wa vishale Tanzania tulishawahi kushika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya East Africa ambayo yalifanyika Uganda, na pia tulishawahi kushika nafasi ya kwanza kwenye mashindano ya East Africa ambayo yalifanyika Tanzania mwaka 2015. Lakini tangu hapo tulikuwa tunaambulia nafasi ya pili na ya tatu, ya pili na tatu, yote hiyo inatokana na ukata tuliokuwa nao kwa sasa. Lakini pia ndani ya mwezi wa 11 baada ya kutoka Kenya tuna mashindano ya Taifa Cup. Lakini kabla ya mashindano hayo kuanza ya Taifa Cup, kutakuwa na mashindano ya vilabu. Ina maana mikoa yote wanachama wa mchezo wa vishale wa TADA Tanzania wanapaswa kuleta vilabu vishiriki mashindano hayo.
Baada ya kumalizika kwa mashindano ya mchezo wa mieleka ya Nyerere Day, shirikisho la mieleka Tanzania TAUFA limesema limefanikiwa kwa kiasi kikubwa na mashindano hayo. Kaimu katibu mkuu wa TAUFA Ibrahim Nkabuka amesema kupitia mashindano hayo wameweza kupata timu ya taifa itakayoshiriki michuano ya Afrika Mashariki.
Yameisha mashindano yale kwa amani. Huwa mara nyingi mchezo wetu ni mgumu kidogo, unahitaji mchezaji awe well physique, awe na uwezo wa kunyumbuka nyumbuka. Lakini mikakati ya shirikisho ni kuhakikisha tunashiriki mashindano mbalimbali ya kitaifa na ya kimataifa, na hasa kwa michezo ya East Africa inayotarajiwa mwezi wa 12 kufanyika nchini Uganda. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato wa kufanya mashindano hayo ili tuweze kupata vijana ambao wanaweza wako vizuri kwa ajili ya kutuwakilisha kimataifa.
Usisahau kesho kutakuwa na mechi tatu kwenye ligi kuu soka ya Tanzania bara saa 8 kamili mchana kwenye uwanja wa Samora mkoani Iringa, wenyeji Lipuli FC wana Palhengo watakuwa wakicheza na Kagera Sugar. Lakini saa 10 kutakuwa kuna mechi mbili, Simba itacheza dhidi ya Stand United uwanja wa Taifa, lakini pia kule Mwanza tunaambiwa Mbao FC watakuwa wakicheza dhidi ya Mtibwa Sugar kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Naam, kwa hayo basi ndio nahitimisha Mshike Mshike Viwanjani hii leo. Shukran sana kwa timu nzima iliyokuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, mtakia usiku mwema.